Bongo Trendy TV.
Yes, karibu tena ndani ya Bongo Trending TV na Fresh TV. Leo tumefika maeneo yetu ya kujidai kabisa, tuko na Mr. Pimbi na tutaenda kuzungumza naye mengi sana siku ya leo, na nadhani watu walikuwa wana hamu pia wamsikie 2023 ana kitu gani cha kuwaambia. Huyu hapa sasa hizi brother mzima, harakati,
Safi tunaje? Good good mzee baba. Tunamshukuru Mungu alhamdulillah, akukuchi kuna kucha.
mapambano yanaendelea.
Mapambano yanaendelea, tunapambana na vitu vinasonga mbele.
Na umekuwa mdau mkubwa sana kwa kusupport sanaa ya mziki, ukiwa ukisupport pia kwenye kukosoa na kujenga pia. Umekuwa ukiwajenga sana wasanii na watu wamekupa nafasi hiyo kubwa. Tuanzie kwanza kwenye game yetu ya Bongo hii. Tunaiona wapi sasa hivi mziki wetu wa Bongo Flava?
Unafika mbali. Mziki unapiga hatua taratibu taratibu. Unajua kuna vitu watu bado hawajavielewa. Kilikuja kizazi cha kina Sugu, sawa, kikaa na madhaifu yake, kikaondoka, lakini wametusaidia mpaka unaona leo akina Diamond wanafanya hivyo, akina Rayvanny, wakina Harmonize, kwa sababu ya kizazi cha kina Sugu. Kikaondoka kizazi cha kina Sugu, kikaja kizazi cha kina Juma Nature, wakina Dully Sykes na wengine kibao, kina Mr Nice, wakina Reisi, wakina Feruzi wale, wakina Dazbaba, wakaichukua Bongo Flava pale ambapo kina Sugu waliiacha, wakaisogeza mpaka ambapo wao uwezo wao uliishia pale.
Mr. Nice, kina Feruzi.
Kwa hiyo kijiti kile kikapokelewa na kina Diamond, wakina Rayvanny, wakina Rich Mavoko, na wengine wengi wakakipokea kile kijiti, wakaisogeza industry ya muziki mpaka hapa hapa tunapoiona. Unajua tunahitaji new generation. Na mimi I'm telling you, tunahitaji hawa wakina Marioo, tunahitaji hawa wakina Kusa, ndio vizazi vipya sasa. Tunahitaji wakina Platform, tunahitaji hawa wakina Dayo waje sasa na wenyewe waichukue industry. Na naona wameanza jitihada. Wakiongozwa mbele yao kapteni wao ama anayeongoza msafara ule ni Rayvanny. Ndio kiongozi wa msafara. Anawaongoza vijana wake kwamba bana, hawa kaka zenu pumzi imekata. Sasa sikilizeni, fuateni nyayo zangu, njoni huku. Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Sawa, tumeona Diamond bwana ameachia nyimbo na watu wamejiuliza sana kwa nini amechange kabisa. Tunaona ametoka kwenye mziki ule ambao watu walikuwa wamezoea akiimba wa kwenda club wapi. Sasa hivi ameanza kuimbia kabisa watu wa kawaida, mambo ya matatizo na nini. Wewe unahisi Diamond ameona nini kwake sasa hivi ameamua kuchange kabisa?
Anajitafuta Diamond. Unajua Diamond sasa hivi hafanyi vizuri. Kwa hiyo hii kuchange, huu ni muziki ambao alianza nao. Ukisikiliza hii Yatapita, ukasikiliza Nitarejea, ukisikiliza Mbagala, unamuona Diamond ule Mbagala na Diamond wa Nitarejea. Kwa hiyo inawezekana kuna ana timu imemzunguka. Watu wamemwambia kwamba bana, huku jeje, huku sijui wapi, huku kwenye nini, watu wameanza kuchoka. Hebu jitafute upya. Kwa Diamond kuja kupiga na nyimbo kama hii Yatapita na nini, anajitafuta. Kwa sababu kiukweli Diamond sasa hivi amekuwa hashtui, amekuwa hana mshtuko mkubwa. Kwa kama anapoteza hamu ya mvuto na hamu ya kusikilizwa, watu wanaanza kumwambia kwamba bana, hebu rudi kule kwa Nitarejea. Na huku ndiko ambako Diamond kidogo anaweza akafanikiwa. Huku ndo kulimpeleka Diamond. Alikuwa amepasahau tu, lakini unaona mziki huu ni mzuri, sio mbaya, lakini hauwezi kumfikisha mbali. Ila ni mzuri, ni mziki ambao utapenya Afrika hapa kidogo, Afrika Mashariki, tutasikiliza sisi watu wa Tandale, Mbagala, Buza, tutasikiliza na tutazipenda. Ndio nyimbo zetu. Hizi ni nyimbo za Kiafrika kwa ujumla.
Kuna watu wamesema kitu kama hicho unachosema Mr. Pimbi kwamba huu ndo mziki wa Diamond waliomzoea, sio wa mapiano. Unahisi Diamond ana mziki huu ambao ameutengeneza sasa hivi ndo mziki wake, au huku kwenye mapiano alikuwa anajaribu tu kuona wadogo zake walikuwa wanakifanya?
Kwenye mapiano Diamond alikuwa na focus biashara. Yule ni mfanyabiashara. Alikuwa anaangalia biashara yake namna gani itakavyofanya vizuri ya mziki. Na yule ni mfanyabiashara, yuko tofauti na Kiba, yuko tofauti na wenzake. Yeye ana focus na biashara. Na ameifanya biashara, umeona. Mmoja wa wasanii ambao very powerful, wana uchumi mkubwa sana, ni pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo amefanya biashara, sasa amefikia hatua ameona sasa mbona kama upepo unaanza kupotea, biashara itapotea. Ngoja nirudi kule. Anajitafuta. Kwa sio kitu kibaya, ni kitu kizuri.
Rayvanny bwana ameachia video, watu imewashtua sana. Budget inaonekana kama ni hela nyingi sana ile video. Na imekuwa na watu wengi mle ndani, concept ya video kama imetumika sehemu za serikali na vitu vinginevyo.
First time unaiona ile video ya Rayvanny, tunajua wewe na Rayvanny ni watu wa karibu sana na mkiwa mnazungumza mambo mengi sana kwenye mambo ya kusaidiana kwenye mziki. Hebu tuizungumzie ile video kwanza kwako Mr. Pimbi, alivyokutumia, ulivyoiona siku ya kwanza.
Yaani ile video mimi nimeiona kabla iko inafanywa editing. Nimekaa naiangalia. Yuko pembeni Diamond, yupo yule nani Ivan, yupo Rayvanny mwenyewe. Na mimi nipo nimekaa pale naichungulia chupa. Wallahi wa bilahi nisema hii chupa ikitoka inavunja rekodi mwaka 2023. Na mimi nataka nikwambie wimbo wa Nitongoze unaenda kuvunja rekodi kubwa sana mwaka 2023. Na mimi nataka nikwambie ndio wimbo ambao bajeti yake ni kubwa kuliko video yoyote unazoziona wewe zinazurura hapa mjini. Video Nitongoze ndio bajeti yake kubwa. Wale watu uliona pale kwenye ile sekta ya mambo ya polisi polisi, pale kuna watu zaidi ya 200. Wale watu zaidi ya 200 unawaona pale almost 300 kasoro. Pale kila mmoja amevaa suti ya 200,000. Imagine watu 280 na kitu wamevaa suti ya 200,000 kila mmoja. Kila mmoja amelamba bajeti ya milioni mbili mbili kila mmoja. Sababu ile shoti imekaa kutwa nzima wanaitafuta ile shoti. Kuna kipindi wamekaa pale jua limekosekana. Wakakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wanatafuta jua litoke. Unajua jua la Dar es Salaam linakuja linapotea, linakuja linapotea. Sasa nikisema hivi wale watu wa setting masuala ya light wanaelewa nini ninachozungumza. Wamekaa kutwa nzima pale kwenye set ile, wanatafuta jua litulie wapige. Kwa watu wametoka na noti za sio za mchezo. Sasa imagine watu 200 karibu 80 wamelamba 200,000 mbili, suti hizo zimelambwa 200,000 mbili. Wamelamba karibu milioni mbili mbili kila mmoja. Imagine bajeti tu ya ile seti ya pale imechukua kiasi gani. Kwa ndio maana nataka nikwambie ndio wimbo ambao umechukua bajeti kubwa sana kuliko wimbo wote. Mwenyewe amekiri. Amekiri, amesema Rayvanny kweli mdogo wangu hapa umeamua na kwenye wimbo huu umetoboka mfuko. Tuko naye Diamond anakiri. Anakubali kwamba mdogo wangu hapa kweli bajeti imekuumiza. Sasa kama Diamond anakiri kwamba bajeti imemuumiza Rayvanny, wewe mwenzangu unabisha, tunakuacha na ubishi wako. Kuna watu wengine wamechanjia majivu, ubishi ni asili yao. Unamwacha.
Okay, pia kuna kitu ambacho hapo nyuma kama wiki mbili hivi nyuma watu walikuwa wanabishana sana kwenye Instagram story pale, Insta story. Huyu anamtupia maneno mwenzie, anamwambia mimi na hela nyingi, huyu anamwambia hivi, huyu anamwambia hivi. Kila kitu Mr. Pimbi alikiona na alivyokiona huenda kuna maswali mengi alijiuliza na huenda kuna kitu pia kilikuja kichwani kwako. Unahisi Rayvanny na Harmonize kutupiana maneno kama vile na kuzungumza vitu vingi, ilikuwa iko sawa kwenda kwenye public kama vile na wale walikuwa tayari familia walikuwa kwa Wasafi pamoja na vitu kama hivyo?
Harmonize ameisha. Harmonize ameisha. Kwa hiyo alichokuwa anakitafuta ni booster. Na sisi tukamwambia Rayvanny kwamba huyu ni ndugu yako, mpe booster. Yeye alikuwa anataka booster, wewe mpe booster. Umeelewa? Sababu anachokizungumzia Harmonize, anazungumzia kwamba wimbo kwamba wewe unaimba mambo ya pombe pombe, nyimbo zako za mapiano ya pombe pombe. Yeye mbona anaimba vitu vya ajabu ajabu, anakohoa kwenye nyimbo, nani amemsema?
Baba Levo bwana naye alitoka povu sana, alizungumza kwamba bwana kati ya Rayvanny na Harmonize mwenye hela nyingi sana ni Rayvanny. Nikamuuliza kwa nini unasema hivi, akasema mimi ndo najua siri kubwa ya Rayvanny. Kwake Mr Pimbi yeye anakaa mara nyingi sana na Rayvanny na ni ndugu yake, next level pale anytime anakuwepo. Hii kauli ya Baba Levo yeye anaizungumziaje?
Kiukweli Hamo hana uwezo wa kifedha kwa kumfikia Rayvanny. Hilo liko wazi. Wewe angalia, mtu umeanzisha lebo ndani ya miaka miwili, lebo imekushinda. Wasanii wote umetimua. Hiyo ni dalili, ni wazi kabisa kwamba wewe hela una. Kwa nini? Yaani ina maana wewe wasanii wote hao wana kasoro. Wote wanne uliotimua wana kasoro. Hata Ibra ameshindwa kumtimua kwa sababu ni ndugu yake. Kambakiza pale kwa kofia ya udugu. Lakini lebo imemshinda.
Kuna habari bwana inaendelea sasa hivi kuhusiana na mama yetu mwimba nyimbo za Injili Rose Muhando akimlalamikia director Jose kumfanyia video mbaya sana, na amezungumza mengi sana Rose Muhando, na kitu ambacho hata kwenye mashabiki wa upande wa Jose na Imani vimewagusa hivi vitu. Unamwelezaje ndugu yako Jose bwana kwa hichi kitendo alichomfanyia Rose Muhando?
Amekosea. Unajua msanii maisha yake hapo kwenye kazi zake. Unapoikosea kazi yake, tafsiri ni kwamba umekosea career yake. You never know, huenda ungefanya video nzuri, ile video ingekuwa nominated somewhere, ama ile video ingefanya vizuri zaidi. Unaona video kama ya Diamond Yatapita, audio haijafanya vizuri na watu walikuwa wanaikosoa kwamba ya kawaida, lakini amejitahidi kufanya video kali. Umeona watu wameanza tena kurudi kuanza kuisikiliza Yatapita, ni kwa sababu ya video kuwa kali. Kwa hiyo Jose, director huyo Jose amemkosea sana Rose Muhando pakubwa mno. Muziki wa sasa ukikosea kitu kidogo tu basi umebugi step na unamwangusha mwenzio. Kwa rai yangu kwa madirector, sio Jose tu, wapo wengi ambao hawajatangazwa na hawajasemwa, lakini wanawakosea sana wasanii, madirector hawa, wengine maproducer, anatengeneza nyimbo analipua, hajafanya mixing nzuri, hajatulia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo fanyeni kazi za wasanii vizuri, ili kwa sababu hizi ndio sehemu zao. Unaona wimbo kama wa Mapopo wa Mavokali, imagine kama producer angekosea ule wimbo ungefika mbali. Kwa hiyo wafanye kazi vizuri ili sanaa ya Tanzania izidi kupiga hatua siku hadi siku.
Bongo